Audio Jungle. Audio Jungle.
Uonekane. Munamuona? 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 Tarehe 20 mtampa kura.
Bado twende kwa nafasi. Upande huu nitatoa na zawadi. Upande huu Mshikamano oye! Max 12.5. Upande huu Mshikamano oye! Max 4.25. Upande huu Mshikamano oye! Sasa naomba tufanye ile ya wote kwa pamoja ili niweze kujumuisha kura zangu pamoja na zawadi niiandae. Mshikamano oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, ndugu yangu mimi napenda kukuita Sir Patrick Chandi, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Musoma mjini, kaka yangu rafiki yangu Benedicte Magiri Maregesi, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, viongozi wangu wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini, wajumbe wa kamati ya siasa kata ya Mshikamano, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mshikamano. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mimi niliyesimama mbele yenu ndiye naitwa Njofu Konstantini Katama, ni mzaliwa wa kata ya Mshikamano, wakati huo ikiwa inaitwa Nyakato, na baadaye tulivyokatwa kwenye mitaa nikabaki kata ya Mshikamano. Nimekuja mbele yenu kutafuta nafasi ya uwakilishi wenu ninyi wananchi kwenda kwenye baraza la madiwani la manispaa ya Musoma. Ninaiomba nafasi hii kwa sababu ni kijana niliyepikwa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi chote na nafasi zangu zote, na sasa ni wakati wa kuwatumikia wananchi wa Mshikamano. Sijaja kwa mkumbo, chama changu ni chama kikubwa, chama kimeniamini na ninaomba wananchi mniamini, sitowaangusha. Nataka niseme sitowaangusha kwa sababu katika kipindi kilichopita 2015 2020 mimi ndiye niliyekuwa meneja kampeni wa mheshimiwa diwani aliyekuwepo. Kwa maana hiyo mambo mengi sana nimekuwa nikiyafahamu, na nataka kwa uchache niwahakikishie kwamba ninazifahamu kero na changamoto za kata ya Mshikamano. Wakati tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga zahanati yetu ya kata ya Mshikamano, mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana. Kiwanja kile pale tulikichanga kwa pesa zetu wenyewe wananchi, tukakinunua, na moja ya watu waliochimba msingi wa zahanati ile ni pamoja na mimi. Baada ya pale tukapata fedha kiasi cha shilingi milioni 38 za kwanza, tukaanza boma. Tukatoka hapo tukapata pesa shilingi milioni 75 kwa ajili ya vifaa tiba. Tumeanza kutoa huduma kwenye zahanati yetu, na nikuombe mstahiki meya tafadhali, ninajua kwa umati huu, kwa kura hizi mimi ni diwani tarehe 20. Nikuombe mheshimiwa mstahiki meya, najua baada ya kuwa ndugu yangu Charles Mwita ametangulia, nilikuambia kuhusiana na zahanati ya kata ya Mshikamano. Wakina mama walipokuwa wanajifungua pale hakukuwa na kitanda. Nikiwa kama mwenezi nilikufikishia swala hilo na ulilishughulikia, ulinunua kitanda cha kina mama kujifungua, wanapumzika. CCM oye! Nitakapokwenda kwenye baraza la manispaa la madiwani, Nitahakikisha nashirikiana na madiwani wenzangu tumshauri mstahiki meya walau ile zahanati yetu iweze kukua iwe kituo cha afya. Mheshimiwa wananchi pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti, ninatambua katika kipindi cha mwaka jana mwishoni pamoja na kipindi hiki mwanzoni, mvua kubwa zimenyesha nyingi, hivyo kupelekea baadhi ya miundombinu, barabara zetu kwa sasa hazipitiki vizuri na nyingine hazipitiki kabisa. Nitakapopata ridhaa hii, nitamshauri mwenyekiti wetu wa baraza la madiwani aweze kutusaidia kiasi cha fedha, aidha kutoka mfuko wa jimbo au kutoka fedha za manispaa, tuweze kurekebisha barabara zetu ziweze kupitika walau vizuri. CCM oye! Katika kipindi kilichopita tulipata kilomita 4 za barabara za changarawe. Nitakapokwenda nitapambana walau tutoke kwenye 4 twende mpaka 6. Upande wa barabara, Mheshimiwa Meya, nikuombe ndugu yangu, kaka yangu, hili nataka niliahidi hapa na niseme kama halitofanyika katika kipindi ninachowaahidi, ninyi ndiyo mabosi zangu. Mimi nitakapokuja kwenye vikao vyetu naomba mnichape viboko. Mheshimiwa Meya, nikuombe kaka yangu na nikukumbushe, barabara hii ya Musoma Basi Kwangwa iliahidiwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwamba itawekewa rami. Sasa toka Jakaya akiwa rais na bado rais hajaondoka madarakani, mama yetu Samia yupo, nikuombe mstahiki meya, kwa heshima na taadhima ya watu wa Mshikamano, naomba rami kwenye hii barabara ya Nyakato Kwangwa. Naona amenikubalia. Naomba niseme jambo moja katika upande wa barabara, na wahakikishieni katika kipindi kifupi, ninyi wenyewe mtahakikisha mtaanza kuona barabara hiyo inachimbuliwa visivyokuwa vya kawaida. Ninayasema hayo kwa sababu nilikuwa karibu kabisa na diwani aliyekuwepo. Katika kipindi cha mwaka 2015-20 tumepata fedha zaidi ya milioni 60 kutoka fedha za mfuko wa Uviko 19, tukajenga madarasa matatu ya kisasa shule ya sekondari ya Mshikamano. Nitakapokuwa diwani, na wahakikishieni wananchi, nitaendelea kushirikiana na madiwani wenzangu kuwashauri tuendelee kuendeleza vizuri ile shule yetu ya Mshikamano Sekondari. CCM oye! Tunayo maabara ya kisasa kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Nikiri mbele yenu ndugu wananchi kwamba bado vifaa vingi vya kisasa havipo kwenye maabara hiyo. Nitakapokuwa mimi diwani, nitahakikisha maabara yetu iliyopo katika shule ya sekondari ya Mshikamano inaweza kupata vifaa vya kisasa vya kujifunzia ili kuweka mazingira mazuri kwa watoto wetu, tuweze kuongeza ufaulu, tupunguze zero na wale wanaopata F. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Aliwahi kusema rais wa kwanza kabisa wa Afrika Kusini Mandela, alisema education is the most powerful weapon which you can change, which you can use to change the world. Akiwa na maana kwamba elimu ndiyo silaha kubwa kabisa unayoweza kuitumia ikiwa na nguvu kubadilisha ulimwengu. Ninasema nitasimama vyema katika swala la elimu kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu ili baadaye tuje tupate viongozi. CCM oye! Ninatambua katika swala la maji kata yetu ya Mshikamano, 75% wakazi wa Mshikamano wanapata maji. 25% waliobaki tunawatambua na tayari kupitia ofisi ya mbunge wameweka utaratibu mzuri. Litakalofuata sasa, ofisi ya diwani itakuwa inapokea hao wasiokuwa na uwezo wa kuweka maji, tutawaandika majina yao, Tutapeleka ofisi ya mbunge, watakopeshwa maji. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katika kipindi cha mwaka 2015 2020, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini alituombea umeme wa REA katika kata ya Mshikamano. Baada ya kuwa na umeme ule wa REA, katikati hapo ulisitishwa. Niwaambie tu ndugu wananchi, hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mbunge anaendelea kupigania ili kata yetu ya Mshikamano iweze kurudishiwa umeme wa REA. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninatambua tunazo changamoto kwa sababu mimi ni mkazi. Soko letu ni la muda mrefu sasa tukiwa tunadaiwa fidia na familia ya Sanane. Nitakwenda kwenye baraza, nitamsumbua mwenyekiti wangu kwa sababu hili liko ndani ya uwezo wake. Mheshimiwa Meya, hili swala limekuwa la muda mrefu na mimi siasa zangu ni siasa za ukweli na uwazi. Tafadhali mheshimiwa, naomba unikubalie tuweze kukamilisha fidia kwenye hili soko la kwa Sanane ili basi soko letu lipanuke, tuweze kupata mapato mazuri manispaa, na wananchi wetu waendelee kufanya biashara zao vizuri, wajipatie pato la mmoja mmoja. Tafadhali kaka yangu, na kuomba ili liko ndani ya uwezo wako tupate fidia hapa. Asante na hilo amenikubalia. CCM oye! Mshikamano safi. Tunayo changamoto nyingine kwa wakazi wa kata ya Mshikamano katika shule ya msingi ya Mshikamano. Wakati shule, bahati nzuri nimesoma pale, wakati shule ile inajengwa, wananchi wa kata hii walijitolea viwanja kwa ajili ya shule. Shule imekuwa ikiendelea kukua na bahati nzuri swala hili linafahamika, wananchi wanadai fidia ili waweze kupisha maeneo ya shule. Nitalichukua kama changamoto yenye kipaumbele, nitaenda nayo kwenye baraza la madiwani la manispaa kwa ajili ya kulishughulikia. Niwaahidi ndugu zangu, sitowaangusha, nitaendelea kuchapa kazi usiku na mchana. Mimi ni kijana nayetokana na Chama cha Mapinduzi, tunashika dora, ni rahisi kukimbia. Nitamsumbua mwenyekiti wangu wa baraza la manispaa, nitamsumbua mheshimiwa mbunge, na yeye atapeleka kero zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia oye! Niwaombe ndugu wananchi, msiwe na shaka na mimi, kwa sababu mimi ni mtu niliyekuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachopika viongozi bora, viongozi makini, viongozi waadilifu na viongozi wanaochapa kazi. Nimeyasema hayo, hakuna sehemu nimesoma kwenye karatasi, hakuna sehemu nimeandika. Ninayasema ni halisia kwa sababu mimi nimekuwa nikitembea na diwani aliyekuwepo, na mara zote amekuwa akiniambia na kuita twende kwenye miradi ya serikali ya Mshikamano, kwa sababu ipo siku utawahudumia wana Mshikamano. Mshikamano oye! Niwaombe ndugu zangu, ikifika tarehe 20 asubuhi usikosee. Usiponiona mimi vizuri, angalia Chama cha Mapinduzi. Wewe ukifika tu unachukua karatasi unaweka wa. Sasa nataka nione wale wanaosema watanipigia kura kutoka ndani ya moyo wako, kwa uvungu wa moyo wako, na mimi ninaomba kura. Shikamoni kura. Naomba tunyooshe mikono juu wote mtakaonipigia kura. Nyosha mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara, ndugu yangu, baba yangu Patrick Chandi, nikushukuru tena kwa kuja kwenye kata yetu. Ni mara ya pili sasa unakuja Mshikamano. Umenisikia kijana wako, umesikia changamoto za Mshikamano. Tafadhali umesema utatusaidia pamoja na mawazo yetu kufikisha kwa mama. Ninajua ni rafiki yako, tafadhali naomba uende na swala la Mshikamano, hususani ukimsaidia mstahiki meya swala la barabara ya Musoma basi kwenda Kwangwa iweze kuwekewa rami. Mshikamano oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tutaendelea kukutana kwenye mikutano mingine ya hadhara, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, Uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda, binti na kijana, mama na baba, mpaka kura zitoshe. CCM oye! Asanteni sana.